Mwanzo nitapenda kuzungumzia Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ilipoundwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, kwanza ilipatikana baada ya uhuru wa Mwingereza 63, ikaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Karume alipofanya mapinduzi akaendelea kuita Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Tulipoungana ikaitwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa nini Watanganyika na vibaraka wao wakataka ivunjike Jamhuri ya Watu wa Zanzibar? Kwa sababu ilibeba neno la Jamhuri ya Watu. Kwa maana kuna tofauti ya jamhuri ya na kuna jamhuri ya watu. Hivi vitu viwili tofauti. Kwa maana jamhuri ya watu ni mfano jamhuri ya watu wa China. Wakaona hawa wanataka kuwapa mamlaka ya wananchi, yakatokea yaliyotokea, haina haja kuzungumza. La pili, tumefanya mapinduzi, siwe tuwe wakoloni wa Tanganyika. Hayo mapinduzi waliofanya, uhuru si ulikuwa hautoshi, wakasema wafanye mapinduzi, sio tuwe yani wakoloni sisi Zanzibar ndio koloni la Tanganyika, ili tuzidi kuwa huru. Na hayo ndio yalotokea. Kama ni hivyo basi, ni lazima sasa tuseme Zanzibar kwa koloni basi. Nchi za Afrika ya Kaskazini pamoja na Middle East walitangaza kifaya, kwa maana sasa huu ubeberu ni kifaya. Sasa sisi lazima tuitangazie muungano ni kifaya, kwa maana sasa muungano mwisho. Tusizunguke tukazunguka, unataka kujikuna hapa ukajikuna huku ukazunguka. Hatutaki muungano, hakuna zaidi.
Jazakallah.
Nataka kumaliza Amir.
Haya,
Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kwanza, ikisha litakuja shengesha jingine. Tukishakumalizana hapa, tushakuwa na jamhuri yetu, ndio tutampangia na wenyewe kwa wenyewe, wa kusini hivi, wa kaskazini hivi, tuna mamlaka haya, tuwe hivi. Kwanza tuipate jamhuri yetu, hilo ndio muhimu. Na hakuna mtu yoyote aliyokuwa juu ya Wazanzibari. Wala tusikubali kupangiwa tukaambiwa haya ndio matakwa yetu. Wakaja watu wakatuambia tunataka mbili, tunataka sorobo. Tunataka serikali ya jamhuri ya watu wa Zanzibar. Asanteni.
asante.
Alhamis, ni mkazi wa Mtoni Mazurui kwa Baharesa, pana magodauni ya zamani pale panaitwa Copra Board, ndio nilipo. Palipovunjwa nyumba na mimi nimo nilikuwa mwathirika mmoja. Kuna hadithi nitatoa moja tu ndogo. Kuna rafiki yangu pale jirani yangu, siku moja alikuja akaniambia, Bwana Yahya, mimi na mke wangu tunagombana siku zote, na kila siku tukigombana tukaenda kwa baba, basi yule mwenzangu anapewa uhuru zaidi. Baba mimi haniulizi matatizo tulionayo mimi na mke wangu. Akifika mke wangu analia, akishalia vile kulia tu basi baba kuna mtosha kuonekana mimi nina makosa. Mara ya mwanzo akaja akanihadithia, nikaambia bwana fanya subira, stahimili kero hizo. Akaja mara ya pili akanihadithia, nikaambia stahimili kero hizo. Mara ya tatu akaniambia, bwana wewe hutaki kunisaidia, nafikiria sana wewe uko pamoja na baba yangu katika kero zinavyonikera. Siku hiyo Mwenyezi Mungu baba akamhitaji akafariki, akaona Yahya, yale nilikuwa ninakwambia siku zote kero, ikawa hutaki kunisaidia kutatua kero, leo imekuwa kero zaidi. Lakini cha kufanya ni nini? Nikamwambia sikiliza Sheikh, yule mke wewe ulipo na familia, na yule mke ni mke ndugu, na kwa vile mzee hayupo, basi inshallah chukua hekima utakayoiona. Kama ni mwema kaa naye, kama si mwema basi amua, toa maamuzi yako. Siku hiyo akakaa mwenyewe akasema, bwana leo siku yangu imefika, yule bibi nimeshamwacha na nimeoa mke mwingine, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bwana, maisha yangu yanakwenda vizuri na sina kero. Sasa lengo langu kusema hivi, jamani, si Wazanzibari hatuwezi kuwa spika, si Wazanzibari hatuwezi kuwa watu ambao tunaongoza nchi hii tukaongoza Zanzibar na tukaamba Zanzibar ametoa rais wa muungano, hatuwezi.
Tunaweza.
Sasa kwa nini leo tunalala? Jamani, muungano hautufai, muungano hautufai, wala hatutaki kero. Natoa mfano wewe bwana alokuwa na shida siku zote. Muungano hautufai.
Kwa nini sisi tunasema Magufuli ni waziri wa muungano? Kuna siku gani Magufuli kenda Pemba akaenda akawaambia Meko, barabara mnavyotengeneza hivi si vizuri? Unamkuta Mwanza, unamkuta Dodoma, unamkuta Shinyanga. Hakuna hata siku moja ambayo kaja Zanzibar akasimamia Zanzibar barabara akasema barabara hii jamani, mkandarasi kafanya vibaya. Ipo siku? Wazanzibari tushikamane, Wazanzibari tuwe wamoja. Tutakapokuwa wamoja, mashekhe wametuambia hapa, kila tutakalolifanya na viongozi wetu, basi wallahi lazimu tutakuwa kitu kimoja. Tuwaombe viongozi wetu tufanye kura maoni. Tunataka muungano, hatutaki basi wasitulazimishe.
Ndio.
Hayo ndio maoni yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jazakallahu anna khaira. Tunakushukuru kwa kutumia.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni kijana naitwa Seif Saidi Muhammad, nakaa maeneo ya Mbweni Matrekta. Shughuli zangu ni Unguja, Pemba na Tanganyika. Kwa hiyo nyumbani kule Pemba ni Wete Utaani. Nimesoma mpaka form 4 pale. Maoni yangu natoa mafupi tu ili tusipoteze muda na viongozi wetu wanatusubiri wengine. Kwa hiyo mimi nimeona zamani tulikuwa tumelala, lakini mashehe wetu wametuamsha. Wako jamaa wakitupitia, jamani tutokeni tufanyeni hichi. Nikamwambia hatuwezi kufanya chochote, tunawasubiri mashehe wetu wakubwa. Tunawasikia katika tafsiri za Qurani, tunawasikia katika mihadhara, lakini hawajatuamsha kudai haki yetu. Kwa hiyo Waarabu wanasema katika shairi zile, alilmu fi sahri kanakshi fil hajar. Hawa watu wametuamsha, tulikuwa tumelala, na wao wangalikuwa masuula wakubwa mbele ya Mungu, wangalituacha hivi hivi. Kwa hiyo leo nimeona kama tuko pamoja. Kwa hiyo ninachosema mimi kwa mujibu wangu, Zanzibar ni jamhuri ya watu wa Zanzibar, nilivyoona mimi katika vitabu wa kumbukumbu za Karume na nani. Lakini leo tumeona kama tunapelekeshwa, tunafanya chaguzi kule Pemba, tunapata madhara makubwa sana jamani. Kule watoto wananajisiwa kwa Jamhuri ya Muungano hiyo. Tunaletewa magari ya kututosa maji machafu yanayowasha kwa Jamhuri ya Muungano. Inafikia tumeamka asubuhi saa 12 mwaka 2005, tumepiga kura salama, hakuna vurugu, niko utaani nyumbani kwangu. Polisi wametupitia saa 3:30 wa Jamhuri ya Muungano, wanatuambia laleni ndani. Jamani, tumeamka 12 tulale tena vipi tukaitafute riski? Sisi babu yetu marehemu ni mlimaji mkubwa wa karafuu kuendea Konde. Kuna kijiji mmoja Mgogoni maarufu, wengine wanamjua, akiitwa Marabu Kipofu. Enzi ya Salmini, Salmini kaja kukagua katika sehemu moja aliyokuja kukagua, basi alikuja katika kijiji chetu, kwa sababu ndio babu yetu mwenye karafuu nyingi sana katika Pemba, kashalisha sana serikali hii. Na mpaka leo sisi shamba letu moja tu tunaweza tukalikodisha kwa kutupa milioni 150 moja, mbali mengine katuachia rasilimali hizo, lakini hatujaona nini, bado muungano unatubana. Kwa hiyo ninachoona mimi, tushirikianeni, kwa sababu Mheshimiwa Pinda alituamsha, alisema Zanzibar si nchi, tukachukia wengine sana. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sina uwezo wa tafsiri kubwa, lakini Sheikh nitamuomba azitafsiri ziada chache. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wawili hapa ambao tutawapa nafasi, ndugu yetu hapa na Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman, tunakupa wakati, unapata nafasi sana. Kwa hiyo leo chukua kama wewe babangu, wewe Muhammad, wewe Suleiman, chukua nafasi ndogo sana.
Ka jumuiya kule anaitwa wakati, kwa hivyo nami nitautumia vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi sina mengi sana, mimi sina mengi sana, ndokuwa nayo machache. Naulizeni kwanza swala moja, nyumba mbovu inapakwa rangi na bomolewa ikajengwa mpya, eh? Kila siku tunapata malalamiko, muungano haufai, muungano haufai, hatutaki, hatutaki, lakini bado hatujawa na maamuzi. Hebu fanya maamuzi. Unapokaa paka kaoza nyumbani, mnanuka, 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 humuondoi yule panya, kweli anakuudhi? Basi naona la msingi sio kulalamika, la msingi kuna suala nitalitupa kwenye meza, wanasheria Kama tunasema madaktari wa kufanya uchunguzi maradhi, akisema mguu katwe ukatwe. Kwa hivyo nitauliza pale kwa wanasheria kwenye meza kwamba tushajua sote muungano unatubinya, mpaka mtoto mdogo ukimuuliza leo haufai. Sasa njia gani tupite ya kikatiba ambayo inatupa haki kuweza kuling'oa hii bomba ya mavi inayomimina mavi Zanzibar? Hili la kwanza. Pili, ndugu zangu wa Kiislamu, wanasiasa, mimi nazungumza na wanasiasa, hebu wanyamaze kimya. Miaka 40 50 tumewapa na kero za muungano, kila siku kikapu kinajaa baada ya kupungua. Kwa hivyo wanasiasa lazima wakae kimya. Hili suala ni la Wazanzibari wenyewe, ni la wananchi wenyewe. Kwa hivyo moja ninalotaka kutoa kama wasia, kuna mambo sita muhimu tuyazingatie kila mmoja. Kwanza ni siasa, tuiweke nyuma ya mgongo, tuipe laana. Mnajua maana ya laana, kama Ibilisi alivyobeba laana, tuiweke nyuma ya mgongo. Suala la pili ni umapinduzi, ile mtu kufanya nchi ya mamake au babake akawa na maamuzi yeye. La pili hilo. La tatu ni hili bomba la mavi, muungano. Hili la tatu. La nne, tamaa, tamaa zetu ambapo mtu akishapewa pesa anakuwa anabadilika. La tano, hofu, mtu kuogopa kwa haki yake. Mbona unapogusiwa mkeo hutulii? La sita, starehe hizi za mipira na mabao na madude gani? Wakati wa kudai uhuru, watizameni wa Palestina, watizameni Afrika Kusini, watoto walikuwa vipi wanapodai uhuru wao. Kwa hiyo mambo sita hayo tuyazingatieni sana, kwa sababu ni mambo muhimu sana. Bila ya kuweka nyuma huko, tukaeka maslahi ya nchi yetu mbele, hatuwezi kufika pahala, ndugu zangu. Namalizia kwa kusema kwamba lazima tujielewe mambo manane muhimu. Na namalize hapo, tusiekeze mengine. Mtu anatakiwa ajielewe yeye nani. Kama ujiita Mzanzibari, ujue mkeo kachukuliwa na Kambarage. La pili, ujue unachokifanya, nini unafanya. Unapojua kwamba mimi nina wajibu wa kuteka maji kwangu, kama sijateka watu hawakogi, ina maana hutowajibika katika mengine, utalishughulikia lile. La tatu, ujiamini. Sasa huwezi kujiamini mpaka ujue unalolifanya. La nne, ujue unakotoka, wapi Wazanzibari tunatoka, na ujue ulipo, wapi tulipo, na ujue unakokwenda, wapi tunakwenda. Hili la nne na la tano na la sita. La saba, mjue adui yako na njia gani anatumia, na la nane, ujue namna ya kumdhibiti. Ama ukiyazingatia mambo haya manane muhimu, basi Zanzibar imekomboka. Tusitarajie kwamba viongozi ndio watuweza kukomboa nchi hii. Kwanza tumweke Mungu mbele, la kwanza hilo. Na hii kauli ya mtu kusema mtaweza kuvunja muungano, mtaweza kufanya nini, huu ni ushirikina. Kufanya muungano ndo Mungu. Mungu tu ndo asiondoka dunia hii. Tunaelewana vizuri? Sasa unapojivunja moyo kabisa, ina maana huwezi kufanya jambo. Kwa hivyo anotumia kauli mtu, mimi nilitaka kumjamaa siku moja mtu akamwambia mtaweza kuvunja muungano, tena wala mtu sentence asiniletee.
Time out, time out.
Kwa hivyo ili watu wawe nalo kichwani mwao kwamba hakuna isiwezekana, mimi husema isipokuwa kuwekwa waungu wawili wenye sifa moja, hili haliwezekani. Lakini swala la muungano, sawa sawa na dongo, ukilitia maji la vurugika. Salamu alaykum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Faisal Hashim, mkazi wa Magomeni. Naitwa Faisal Hashim, mkazi wa Magomeni.
Naam.
Kwa kweli kuna kitu nilitaka kukizungumza, alhamdulillah mzungumzaji alinitangulia kakizungumza. Cha kwanza, suala la wanasheria juu ya suala hili la muungano, kasoro zishakuwepo nyingi, zinajulikana. Namna utatuzi kwa wanasheria tunawaachia wao upande wao. Ili suala la kwanza. Suala la pili nilotaka kulizungumza ni suala kwa serikali, kuinasihi serikali kwamba hili suala kila mmoja sasa hivi linamuumiza, si wa juu si wa chini, kila mmoja linamkera, kila mmoja ana uchungu nalo. Siku zote presha ikiwa kubwa, basi tunategemea mlipuko wake huwa mkubwa vile vile. Kwa hiyo tunainasihi serikali, hii hali inaiona, inanyamaza kimya. Kuna wengine wanatoa kauli, alhamdulillah, tunazisikia kwamba wao si wahanga si wahanga wahanga sema nini, wa muungano.
Muungano.
Alhamdulillah, hilo kauli iendelee, lakini kama sisi ni Wazanzibari na vijana ambao tuko tayari kwenda kule kukimbilia makaburini zaidi kuliko kubaki hai, Tunasema hivi kwamba kama suala hili watashindwa kulihudumia kwa njia nyepesi tu ya kilaini ya kuamua, basi ipo njia nyingine ya wepesi kwa vijana kujitoa maisha yao kwa ajili ya Allah. Sisi kama ni vijana tunainasihi serikali njia taratibu za wepesi zichukue. Wanasheria wapo, wanajua kila kitu, alhamdulillah. Ipite katika hali ya usalama, wavunje muungano kwa usalama pasi na kutokezea chochote. La kama hawawezi, basi wajue sasa hivi sisi wengine tupo tunaishi, akhera tunaitamani zaidi kuliko dunia. Tunaiambia serikali iwe makini. Tunaona katika baadhi ya filamu nyingine zinaektiwa, tunaona tukipita siku nyingine tunaangalia angalia kidogo, tunaona michezo mingine inategwa, sijui mabomu. Wale wataalamu wa nchi, wataalamu wa serikali wanapoona bomu limetegwa, basi watafuta wale mainjinia katika masuala ya mabomu, wanakwenda kutoa waya moja moja kuondoa. Lakini kama hawataondoa, bila shaka bomu litaripuka na watu watakufa. Kwa hiyo kama watashindwa kuvunja huu muungano, hili jini hili watashindwa kuliondoa, wallahi thumma wallahi, mmoja baada ya mwingine ataondoka. Wataanza kuniondoa mimi na wengine watafuatia. Tupo wengi.
Sisemi kwamba shekhe kazungumza kwa jazba, hapana, kazungumza haki yake, ndio Uislamu unavyozungumza. Lakini nasema tuzungumze vile inavyotakiwa. Hakuna hata moja la uongo mliosema, yote kweli.
Katika mada iliyopo ni kuwa muungano tunautaka au hatuutaki. Mimi nafikiria Wazanzibari wote hatuutaki muungano. Kwa hivyo suala ni kusema Wazanzibari tuungane, tuache tofauti za kila aina, tukomboe nchi yetu, tupate nchi yetu na serikali yetu, na Wazanzibara na wao warudi kwao wakakomboe nchi yao, wapate serikali yao, kwa sababu huu muungano sio muungano wa halali. Hata mapinduzi nayo si halali. Mapinduzi hayakupinduliwa na Mzanzibari. Hakuna Mzanzibari aliyopindua. Waliopinduliwa ni Wazanzibari. Wazanzibari wamepinduliwa na John Okello, ndo aliokuja hapa kufanya mapinduzi. Baada ya kupindua John Okello ndo akaitwa Karume kukamata madaraka, na Karume baada ya kukamata madaraka akalazimishwa lazima aunganishe nchi ya Tanganyika na Zanzibar, na kama hataki yatakayomfika akatishwa, Waarabu watakuja kupindua. Na kama utasoma kitabu hichi, utauona muungano wote ulivyotumiwa na Wamarekani. Wamarekani na Uingereza ndio walohusika kufanya mapinduzi. Wamarekani na Uingereza ndio walohusika kufanya muungano. Kwa hivyo tujitahidi kuikomboa kupitia kwa wao wao walokuja. Kitabu hichi kimejieleza wenyewe na amekiandika wenyewe, na kila mtu na waandishi wa habari ningeomba au waandishi wa magazeti wakitoe katika magazeti ili wananchi waliokuwa hakijui na wao wakijue namna Zanzibar ilivyotawaliwa kupitia kwa Nyerere. Ndio Zanzibar aliyekuwa anatumwa kuiua Zanzibar. Yote haya yaliyopandikizwa katika muungano ni utawala wake yeye, mpaka kuondoshwa kufika rais. Alikuja rais hapa tukamchagua, akasema yeye ni Mzanzibari. Kuondoka hapa kufika bara, aliyoyafanya tunayajua. Katuondolea pasipoti, leo nchi kisiwa kinazama. Katuondoshea rais, leo tuna waziri. Katuondoshea fedha, leo vipesa tunagaiwa visenti wanapotaka wenyewe. Wazanzibari lazima tuungane, tuombe iwepo kura ya maoni. Katika kura ya maoni iwe ni Mzanzibari halisi, sio Mzanzibara. Wazanzibara wajiunge, warudi kwao, watatuzamisha. Rais wa Muungano alisema ikija Kinondoni tu hapa Zanzibar itazama. Kwa hivyo sasa hivi tunaona Kinondoni imejaa, Mwananyamala imejaa, Mererani na mapanga yake imejaa, wakati ikiwa Zanzibar hakuna simba. Mapanga haya ya kitu gani? Kwa hivyo Wazanzibari tujitahidini kuikomboa. Tusidhanie kama sisi kama tuzazungumza Ikawa kila tukizungumza sisi wao wanaona mazungumzo yetu. Hizi kero za muungano zilikuwa zinazungumzwa zamani, lakini kutokana na wao kuwa hawajali ndio mpaka leo yamefikia haya. Juzi tu imepelekwa kero ya mafuta, haipungui miezi 6 haijajibiwa mpaka leo. Hivi karibuni wametoka mawaziri wa Zanzibar kwenda kuzungumza na waziri wa bara, hakuna jibu lililozungumza mpaka leo. Kwa hivyo wamezoea kutudharau. Kwa hivyo vijana, sisi tumekuwa vizee, muamke, muyajue, musome magazeti, musome na vitabu, msidharau vitabu vinavyoonyesha serikali ya Zanzibar. Leo utasikia Mzanzibari wa Arabu ndo alofanya utumwa. Vimewekwa vijitu hapo kanisani kuonyesha kudharau Uislamu. Vijitu vile, ule ni mpango tu wa kudharau Uislamu, hakuna chochote kilichofanyika pale. Hilo mkilisoma mtalijua. Kule tumekuja hali kadhalika ndo vile vile. Musome muone, msidharau maandishi. Katika mnaposoma, Waswahili wamesema kaa nao uwajue tabia zao. Bila kusoma maandishi yao na kuisikiliza TV zeni, nyinyi mnaidharau, lakini mle mle ndimo mle mle mtakapopata la kuwasema na la kuwarudisha, hili zuri hili baya, mtalijua mle mle katika hiyo hiyo TV zeni. Tuungane, tudai Zanzibar yetu, tujenge nchi yetu. Asanteni.
Vijana, darsa ndo hizo. Haya, mwingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashe wangu mimi kwenye meza kidogo, sina elimu lakini nataka nikutume Sheikh Faridi.
Muda kitu muhimu.
Sheikh Faridi na Sheikh Mselem na Sheikh Azani tunataka tuwatume kidogo. Naitwa Hafiz Faridi Osman, sina elimu ya shule lakini ni mtoto wa mitaani. Jana katika muhadhara pale mlivyotuelimisha, kwa hiyo ndo nataka niwatume. Pana maskani moja pale Kachorora, kuna maneno mingi sana ya kashfa na ya kejeli yaliandikwa kuhusu nyinyi mashehe. Yaliandikwa kwamba nyinyi munasema muungano una hasara. Ni kweli una hasara. Ndo nyinyi mlokuja mkalawiti watoto misikitini, mkalawiti watoto vyuoni. Mimi natoka nda zangu nyumbani Magomeni. Yale maneno nikayaona, kufika na kikundi cha wenzangu pale, kwanza kufika mimi nikafuta ubao nikapiga na chini. Kwa bahati ule ubao ule ni ule mbao za marini zile za kutengezewa zege, nikatia mguu nikaona ngumu, wote wakakimbia pale. Kukimbia kabakia mzee mmoja, nikataka kumpiga lakini nikaona hamuja turuhusu. Hasa mimi ninachoona kwamba hii mihadhara hii baadaye ifikie kikomo, mtupe kauli thabiti. Ifikie kikomo. Tukisha yani natetemeka kwa hasira. Tukisha kurudi huko kusini huko, mtupe kikomo lini sasa tuingie barabarani kwa maandamano ya amani. Baadaye twende kwenye baraza la wakilishi na wao watupe tamko kule, kama watapiga risasi watafanya lolote, waache wafanye. Nafsi mimi nimeitoa hii nafsi nimeitoa yangu hayo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwepo sote hapa, lakini jengine naomba waelewe hususan usalama wa taifa. Kile ambacho alikuja kukizungumza Faisal na kijana kaondoka sasa hivi ni matunda ambayo yamezalishwa na mapinduzi ya Zanzibar kupitia Nyerere na Muungano. Naomba munifahamu vizuri yale maelezo aliotoa Faisal kijana alivyokuwa kavaa kilemba na huyo aliondoka sasa hivi. Unafika pahali mtu anashindwa. Haya ni maisha wameishi masahaba radhiallahu anhu, wakawa wao wameamua bora akhira kuliko dunia. Sasa msishangae kusikia maneno makali kama haya, ni matunda mmeyazalisha wenyewe. Harith Hassani, nimesahau kidogo kwa sababu nina mitihani mikubwa, wengine wanaifahamu, sionekane onekane siku hizi ni ukurasa wangapi. Kuna waziri kivuli wakati ule 1963 baada ya kupewa uhuru wa kweli Zanzibar, anamwambia Sheikh Ali Muhsin Barwani, Sheikh almarhum shakufa, anamwambia Zanzibar haitokaa peke yake, msifikirie kwamba Zanzibar tutaweza kuiacha ikakaa peke yake. Zanzibar lazima iwe na muhimili. Alafu huyu waziri kivuli wakati ule ni Mwingereza alikuwa, alafu alikuwa ni CIA. Aliporudi baada ya muda ndo akawa waziri mkuu Uingereza. Ujue kwamba ni mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa, na ni kweli Zanzibar kwa wakati ule. Alafu akasema, akaendelea maneno yake akasema, sisi tukimpa mtu kwa mkono wa kushoto Tunamnyang'anya kwa mkono wa kulia. Mapinduzi ya haramu yalifanywa, hayakufanywa? Jamani, someni. Mama anazungumza vile, kashakuwa kizee, anasema vijana vikitoka vitabu someni, mujue historia ya nchi yenu. Hili ni jambo muhimu sana. Wakaunganisha nchi kupitia alaihi laana Nyerere, yakawa yalokuwa mpaka leo yalojiri. Kwa hivyo watakaoikomboa Zanzibar ni Wazanzibari, na sisi tuliokuweko hapa na wengine waliokuwa nyuma au waliokuwa kwa majumbani wafikishiwe habari hizi. Sasa hivi ninatoa wito kwa upande wangu binafsi. Tuliambiwa hapa, mnakumbuka jamani, tufanye nyumba hadi nyumba kura ya maoni ya serikali ya kitaifa. Sasa hivi tumefika wakati tufanye kampeni nyumba hadi nyumba, madrasa hadi madrasa, msikiti hadi msikiti. Hatuzungumzi kanisa kwa sababu hakuna Mzanzibari alikuwa Mkristo. Mimi ndo ninavyoamini hivyo. Akitaka mtu aje kumsomesha, nitakuja kumsomesha historia. Nina vitabu havipungui 14 nyumbani, toka enzi za marehemu babu yangu ninavyo. Akitaka mtu atakuja kuviona.
Time, Sheikh.
Kwa hivyo sisi tufanye kampeni sasa hivi, tuambizane, wakati huu ndo umefika wa kuvunja muungano. La mwisho, mara nyingi pakifanywa sherehe za muungano, kuna baadhi ya Wazanzibari hushiriki. Nilikuwa ninatoa wito kwa upande wetu sisi, zitakapofanywa sherehe za muungano, na sikumbuki, sijui katika maisha yangu kama ilifanywa mara moja, mtanikumbusha, kuna mtu mzima hapo ana mvi kuliko watu wote, nafikiria anajua historia hii. Zanzibar sijui kama ishawahi kufanywa sherehe za muungano mara moja, nafikiria Mara moja nakumbuka, mimi umri wangu mdogo na 42 na kidogo tu sasa hivi, si mingi. Kwa hiyo ninachozungumza kwamba itakapofanywa sherehe za muungano, ili waone kwamba Wazanzibari hawautaki muungano, watu tuingie barabarani sote, ili tunapinga muungano, kwamba sisi hatutaki muungano. Wakati umefika Wazanzibari na Waislamu kukataa. Huu ni kongamano la Kiislamu, ndio maana mnasikia hali watu wako tayari kujitoa muhanga. Siku nyingi tumefanya makongamano hatujasikia kauli kama hizi. Sasa huu ni ndio Uislamu unavyotaka. Kwa hivyo tuamkeni vijana. Mimi nafikiria hawataki kuambiwa vijana waamke, wazee zaidi wamelala, vijana washamka. Wa hadha, salamu alaykum wa
Jaa alhaqu wa dhahaka albatil inna albatila kana zahuqa. Nachotaka kusema sina maneno mengi isipokuwa nasema kwamba shiaruna alan jihad nasr Zanzibar wa nashr shahada. Khalas.
Mimi naitwa Halfanali, ni mkazi wa Amani Nyerere. Ndugu zangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuafikisha tumefika hapa, na hili ambalo limetukusanya hapa ni lazima tuelewe. Kwanza nakumbusha kama mnasikiliza kwamba kiasi kama miaka 100 iliyopita mimi na nyinyi tulikuwa hatupo hapa, na miaka 100 itakayokuja mbele tutakuwa hatupo. Na nisibilisha kusema kwamba Waislamu au Wazanzibari wote ni Waislamu, si ndio jamani? Athari kubwa tumeipata kupitia kwenye muungano huu, kwenye Uislamu wetu, kwenye uchumi. Hebu nenda pale kaangalie TRA, utakuta pale kuanzia mfanyakazi wa juu mpaka wa chini mpaka mfagizi, basi anatoka kwenye muungano. Ile ni TRA. Pesa zetu wafanyabiashara zinachukuliwa kila jioni zinapelekwa kule. Hamna faida yote tunaipata sisi ila ni kunyang'anywa pesa pale. Ukienda pale kwenye benki waliojenga ya Tanzania ile, huwezi kumkuta Mzanzibari, hata mfagiaji basi unamkuta ni mtu kutoka kule. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuangalie kwa yakini kwamba muungano huu, mimi nimeshaishi kule Tanzania na najua kwa yakini, kwa kweli ndugu zetu wa Tanzania bara, nusura yenu na kufanikiwa kwenu ni kuvunjika kwa huu muungano. Na sisi Wazanzibari kufanikiwa kwetu na mafanikio yetu ni kuvunjika kwa huu muungano. Huu hauna faida yoyote na sisi, ila nyinyi wa Tanzania huko ukivunjika huu muungano basi mtafaidika. Na hivi ndivyo ilivyo, na ndio dalili na taratibu zinaonyesha huko nyuma. Lakini tukiendelea kuungania huu, basi kwa kweli athari kubwa zinapatikana na mambo mengi ukiangalia kwenye biashara, kwenye uchumi na harakati mbalimbali, hata kwenye Uislamu wetu, basi muungano umetuathiri vibaya sana. Jamani, je, mnautaka nyinyi? Hawa Ndio Wazanzibari, hata nyinyi mlioko majumbani mnaoangalia kwenye televisheni, bila shaka na hakikisha kwamba hamuutaki muungano huu. Tunachosema sio umoja. Umoja si tuko na wamoja wa Kenya, tuko na wamoja kutoka Sudani, wote ni umoja huu tunaotaka. Tulichokuwa hatukitaki ni muungano huu ulioasisiwa baina ya Nyerere laanatullahi pamoja na Mzee Karume. Huu ndio muungano ambao hatuutaki.
Order please.
Tunachotaka ni Zanzibar yetu.
Order please.
Nafikiri sote tuko tayari katika hilo jamani. Hatuutaki muungano. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na
Sana, muda mrefu sana. Na kikundi cha Mwamsho na stori kubwa sana, maana nilikuwa siyajui mabomu mpaka sasa hivi na tekniki tatu, mabomu akipigwa basi mesendi mbio. Na bahati nzuri kwa sababu tuna chembe ya Uislamu tunasaidiana, fanya hivi basi, fanya hivi basi. Sasa imefikia pahali mimi nina watoto sita, sina kazi ya serikali na Mwenyezi Mungu anatujalia riziki zetu tunapata. Sasa tunategemea kwamba watoto hawa sisi ni Waislamu wasome dini. Tamaa ya kusoma watoto hawa wallahi mimi sina. Mimi sina. Mtoto wangu mwalimu anasema chuo kibovu shilingi 1000 na ishinda. 1000 mimi naishinda, na hakika na wenzangu inawashinda. Sasa leo kama dini watoto wangu mie wameshindwa kwa shilingi 1000, mwalimu tunamwambia usifanye kazi tusomeshe, atasomesha nini? Nategemea kwamba mimi nakaa duniani nikamjibu nini Mwenyezi Mungu? Mzazi wangu mmoja kishafika mbele ya haki, mwanamume, mwanamke na yeye kashakuwa mtu mzima. Sasa nasema hili na wenzangu wanalo upande wa kike. Jamani kina mama, tumefika pahali wazee wangu, hizi starehe, hebu wekeni msimamo, wekeni msimamo. Nyinyi wa kuanza tu wa kumaliza. Sisi vijana tushakuwa tayari. Wazee wangu wa kike, hebu achaneni, japo mwe wadogo tu au kikundi kidogo tu, mkiamua nyie dunia tayari shaka sawa. Mkiamua nyie tu kina mama operation wote ushaka sawa. Sasa kama hamutaki kwanza nyie, mie binafsi ndani ya nafsi yangu nishategemea kwamba bora nife kuliko kuishi maisha haya. Mimi bora nife kuliko maisha haya. Wallahi billahi, nakwambieni tena, wallahi humu mfukoni mwangu riski ya chakula ninayo, lakini wallahi naona bora nife. Sina mategemeo. Juu jana mwanangu miaka 15 nimempiga mkanda, sipigi bakora. Na kila siku namwambia nitakupiga, basi namwambia bora ufe nikakuzike. Manake na hakika nimempeleka polisi, wanasema kuanzia miaka 18 20 mtoto wa kike kuzaa kuingiliwa ni swala la kawaida. Sasa nina maana gani mie? Sasa mashekhe, nakuja kwenu. Mashekhe, hili swala najua mnaonyeshwa vidole. Mmetuambia kwanza tuungane, tukubaliane, tuingie ndani ya kundi la Mwamsho. Na alhamdulillah mara hii kundi hili naona lina mwelekeo. Sasa mwelekeo huu naomba, kuna misikiti ile waambia kusaidieni, kuna vyuo, sio nyie tu tukufuateni nyie, na wao wafanye mitaani, wawe wakali, halafu ifike pahali haya maneno mpaka lini? Ifike pahali kimkato. Jamani, sasa tumefikia tufe, shughuli shamaliza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Hamadi Suedi Hamadi. Jina langu naitwa Hamadi Suedi Hamadi.
Naam, Bwana Hamad.
Mimi ninachotaka kueleza sasa kwamba ili jambo la muungano haswa katika hii serikali yetu sisi linamhusu nani? Kwa sababu sisi tuna viongozi hapa, tuna rais, tuna wawakilishi, tuna baraza la wawakilishi na katiba pia tunayo. Sasa hili jambo la muungano sasa linamhusu akina nani? Kwa sababu sisi ndio Wazanzibari na wale viongozi sisi ndio wanaotuongoza na wanasema kama wanaongoza Zanzibari. Sasa sisi Zanzibari tunasema kama huu muungano si hatuutaki. Sasa wao wanasubiri kitu gani? Sasa wanaongoza jamii gani haswa hawa viongozi? Ndio ninachouliza mimi, hawa viongozi wanaongoza jamii gani? Kwa sababu kila siku utasikia maana yake sijui huyu mimi naogopa sumu ya nini, naogopa sijui kutuliwa sumu kwenye spika, maana yake huyu naogopa sijui kufanywa nini. Yaani kila mtu inakuwa kila mtu hadi muhusu jambo hili. Sasa nani la muhusu? Na kuna wengine wanasema kwamba eti itafikia siku eti Zanzibar itaghariki. Zanzibar ighariki bwana. Sisi tunavuja sio Waislamu. Kama inafika siku kweli si kiama kipo. Itafika siku itaghariki kweli. Lakini kwa hivi hivi uongo haighariki lolote.
Kwa sababu halafu tena mwenyewe anasema eti kwamba yeye hajui baada hiyo kughariki Zanzibar, kama sio Zanzibar tutatoka tukahamia Tanganyika au vipi? Manake ndo hajui eti. Anasema huyo. Halafu vile vile kitu kimoja huwa anasema sana hawa viongozi kwa masisi, hao viongozi wanasema kwa masisi bana ni watumishi wa wananchi. Kwa maana hiyo sisi wananchi ndio mabosi, au sio?
Ndiyo.
Wao ni wafanyakazi. Kwa hivyo hawa wafanyakazi kutokana na agizo letu sisi. Sasa kwani mbona hawafanyi mpaka leo? Si muungano hatuutaki, tunang'ang'ania nini? Na mtu anaweza akasema hapa akasema hapa akasema manake bana muungano huu una faida. Tunajua kama muungano una faida, lakini Mwenyezi Mungu anasema vipi? Hata pombe ina faida. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnasi, lakini sasa wa ithmuhuma akbar min nafi'ihima. Kwa hivyo hata pombe ina faida, lakini hasara zake ni nyingi hii pombe. Kwa hiyo kama huu muungano, kwa hivyo tunavyotaka sisi kwa amani kabisa, sisi viongozi vyenyewe viongozi wa serikali bwana, sisi muungano hatuutaki, msitulazimishe. Kwa hiyo mnalazimisha jamaa hapa hatutaki, na sisi ndio mabosi wa nchi hii.
Naam.
Jamani, kwa machache sina mengine ya kuzungumza.
Naam, nakumbusha kwa baadhi ya Waislamu wanafikiria kwamba dini ni mbali na siasa ni mbali, lakini tunasema siasa ndio dini na dini ndiyo siasa. Tunadanganywa sisi hapa ili tunyamaze kimya tusiseme. Jina langu naitwa Hafidh Vuai Haji, mkazi wa Meli Nne.